Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli tunatoa shukurani zetu kwa waziri wa trade kwa kuregesha mandhari ya Marikiti. Nafikiri klipu iliyoisha nililalamikia kuhusu soko la Marikiti kwamba zile pavement zilikuwa zimegrabiwa, lakini twashukuru Waziri Osman na timu yake kwa kuregesha mandhari ya soko lile la Marikiti. Tunatoa shukurani. Unajua palipokuwa mahali pameharibika, pakija pakirekebishwa, lazima tupongeze. Pili, ndugu zanguni wale wanaofanya soko la Sega na masoko mengineyo, taarifa tulionayo la kwamba tulihojiana na Waziri Osman kwamba masoko yale hayatabinafsishwa tena, yatakuwa mikononi mwa nani? Mwa county government tena vile vile. Kwa hiyo ile kauli alikuwa kwa mwanzo mlifanyishwa public participation kwamba masoko litabinafsishwa, hiyo imeondolewa katika county government ya Mombasa. Masoko yatabakia tena vile vile, bali yataboreshwa na county government ya Mombasa. Tunatoa pongezi kwa Waziri Osman kwa kuja na fikra kwamba raia watapata shida, wameliregesha haya masoko kwa county government. Tunatoa shukurani pia kwa Waziri Osman kwa kazi anayoifanya, kwa kufikiria wananchi, maoni yao yale anayotoa, na akiyaona si sawa anarudi nyuma. Tunapongeza Waziri Osman. Lakini ndugu zanguni, kitu chengine ambacho ni muhimu zaidi, tumelia sana kwa muda wa toka ugatuzi uanze mpaka leo, vyombo vya habari havijaonyesha kwa wananchi kwamba vinawafanyia kazi wananchi, havijaonyesha, bali vinaonyesha kazi. Tunaona kazi wanaoifanya vyombo vya habari vilio katika mwambao huu vinawafanyia kazi wanasiasa. Baadhi ya vyombo vya habari ndio yale aliyozungumza mbunge wa Nyali Mohamed Ali, vyombo vya habari huenda vikaleta matatizo, na ni kweli vinaleta matatizo. Kama jana katika idhaa moja tulimhoji MCA wa Old Town na MCA wa Kongowea kwamba mbona ofisi ya gavana imewekewa pesa nyingi sana. Tukahoji tena kwamba ma MCA wote wa Mombasa hawajui wodi zao zimetengewa angalau mgao wa pesa ngapi, angalau mgao wa wodi ya Mikindani hawajui, wodi ya Jomvu hawajui, wodi ya AKA mwenyewe huyo anza kwanza hajui wodi yake imewekwa pesa ngapi. Anakwambia wao wanategemea miradi ya gavana, na gavana mwenyewe katika manifesto yake aliahidi kwamba kila MCA atampatia mgao. Sasa angaliani ma MCA wenye ukapungu wa mawazo hawajui wodi yao imetengewa pesa ngapi. Ndio nikawaambia ndugu zanguni, kuna hatari ma MCA na wanahabari. Wanahabari hawa hawa tulipowahoji ma MCA hawa, mwanahabari hataki tuwahoji kama gavana amewekeza pesa ngapi, amejiwekea pesa nyingi sana katika ofisi yake. Gavana huyu huyu ameweka kipaza sauti na maspika milioni kadhaa, jamani. Alafu mwanahabari huyo anasema usiingilie huko kwa kaunti. Sasa hawa ni wafanyikazi wetu. Alafu ndio tukawaambia wanahabari wengi wanawakinga wanasiasa kama hivi. Kwa hiyo kuna hatari mwanahabari kama huyu, sisi tunawasoma kwamba hawafanyii kazi wananchi, wanafanyia kazi wanasiasa. Kwa ithibati tuko nazo kwamba wanasiasa kama hawa wanawafanyia kazi na mwanahabari huyu huyu aliwahi kumhoji gavana akamwambia kwamba hili zao la mkokaa wanaofanya biashara hii wengi ni wakazi wako wa Mombasa County. Gavana akamwambia wachana na stori za jaba. Mwisho wanahabari hawa walimwomba msamaha gavana, na haya ni masala kwa kihoja kimsingi. Kumbe wanatumikia, ndio tukajua sisi wanahabari wanatumikia nini? Wanasiasa. Yale ya jana tu kutaka kujua kwamba kuna barabara, kama unaenda Marikiti angalieni kama unashuka mpaka Old Town huko chini, barabara iko hali gani? Atuambia barabara hii ni ya serikali kuu. Angalieni MCA huyu na mwanahabari Wanavyopotosha watu. Leo kama fedha zetu za fujo kiasi hiki, na yeye mwanahabari alikiri kwamba gavana kwa muda wa miaka 2 kulingana na ripoti ya mkaguzi wa pesa za serikali, gavana hajafanya kitu. Lakini tulipinga budget ya county government ya Mombasa, lakini gavana akasema itapita. Jana tukihoji wa MCA, mwanahabari huyu huyu yuwatukata, hataki tuhoji haya. Ndio tukawaambia vyombo vya habari ndani ya Mombasa County vimemletea mwananchi wa Mombasa County nyuma kwa muda wa miaka 10, na sasa wanaendeleza mchakato ule ule wa kuwafanyia kazi wanasiasa. Wewe mwanahabari, sisi pia tutakuja kutembelea, kwa sababu ndio yale tunawaambia wanahabari ndani ya Mombasa County wanafanyia kazi wanasiasa. Ndio jana tuliyaona haya. Kitu chengine ndugu zanguni, mimi nashangaa na Boy Scout akisema yeye ni Gen Z. Boy Scout asema yeye ni Gen Z. Wewe ni Gen Z kweli? Boy Scout? Hatujaona ukiwapatia vijana ndani ya Mvita 30% angalau matenda. Tupe vijana wangapi mwapatia tenda ndani ya Mvita? Alafu unasema wewe ni Gen Z. Mbona wa Gen Z unawadhalilisha wewe Boy Scout? Kulingana na clip zako zinazozunguka, zinazorotate kwenye mtandao, ati wewe unajiita ni boy, wewe ni nani? Gen Z. Wewe ni Gen Z kutoka wapi na unamaliza vijana? Una hata tenda vijana huwapatii. Hizi tenda zako unampatia nani? Ndio tunahoji wabunge tulionao ndani ya Mombasa County, lazima tuwatembelee. Hatujaona vijana wakiwezeshwa na hii 30%. Si tu gavana wa Mombasa anaitisha mkutano tarehe 22 sehemu hapa Mombasa kwamba ati mwanzo mpya. Mwanzo mpya upi? Sasa leo kama vijana wetu wengi hawajaenda shule, gavana ulisema umewapatia fedha kila mtoto ende shule, lakini si wale wale uliowafadhili wewe kusoma university leo wakugeuka. Tumeona jana vijana wa university wakikwambia nini? Jana vijana wa university wa Mombasa wanataka wewe unataka kwenda kushirikiana nao na raia mzungumze mwanzo mpya, watu waombane msamaha. Lakini hawa uliwafadhili kwa basari, lakini kina Amina kina Ali wako nyumbani. Lakini jana zile kauli zao watoto wa university tuliwasikia gavana watataka kukutembelea. Ndio kaambiwa mtu ni kwao na mtu lazima angalie watu wake. Leo nyinyi mwangalia watu wakuja, gavana, watu wako waumie kwa sababu ya upigaji kura. Gavana Fanalek. Na hili liende kwa wabunge wote. Hatujaona mbunge yoyote, si mbunge wa Jomvu, si mbunge wa Likoni, si wa Kisauni, si wa Nyali, si wa wapi. Hatujaona vijana wakiwezeshwa ndani ya Mombasa County, bali 200 200 waende wakale mgoka. Alafu huku gavana tuambia mgoka amepiga marufuku ili vijana wasiweze kuongoza. Lakini tunashukuru tumeunda vuguvugu letu la W/M. Hili tunaomba mwezi unaokuja tunataka kwenda kumtembelea gavana kujua haki za watoto wetu. 75% iko wapi gavana? 30% ya vijana wapate tenda. Ni nani ambao walikuwa ukiwapatia tenda? Vijana gani? Leo Mombasa yangu, Mombasa yangu tunashuku hapa wao huenda kafanya mwezi mmoja basi. Kitu chengine, barabara zilizoko ndani ya Mombasa County. Tunamwambia huyu waziri wa Mvita, waziri wa Mvita, make tunaona hata sehemu za Jomvu barabara ni mbaya, hatuoni. Kama kule Mwakirunge wenda piga greda, wewe waziri wa Mvita, barabara gani umetengeneza? Hata Likoni nimetembea juzi, barabara ni mbovu. Ndio nikawaambia gavana, hujaweka waziri wa barabara ndani ya Mombasa County, umeweka waziri wa Mvita, si waziri wa Mombasa County, mhusika wa barabara. Tunamwambia bwana Dan Manyala kwamba hata mataa unayoweka Dan Manyala unaweka Mvita, si Likoni, si wapi. Kwa hiyo wewe ni waziri wa Mvita, si waziri wa county government, si waziri wa county ya Mombasa County. Ni waziri wa sub county ya Mvita, bwana Dan Manyala. Kwa sababu tuna uchungu sisi, ndio twalipa ushuru lakini huduma hatupati. Kwa nini?
Mimi nimekupigia simu mara ngapi, tumeongea mimi na wewe kuhusu mataa, barabara. Lakini tukiona town center, angalia town center yenyewe yanuka. Town center angalia hapo KFA. Alafu mnatuambia barabara za serikali. KFA uvundo ule. Barabara mbovu. Alafu nyinyi nanyi mmekuwa kama vile mmetenga. Alafu county yatuambia renovation ya Bimatawa 15 million. Governor aingia sasa, sisi ndio tukakwambia bajeti yako ivunje kama vile serikali kuu. Hii tulipinga, wewe unailazimisha governor. Kwa hiyo governor, tunakwambia vitu unavyoviweka katika bajeti kuhusu ofisi ya deputy governor, ofisi ya county secretary zina pesa nyingi, hata chai mliojiwekea nyinyi ni mamilioni. Governor, mtu anayesoma hii bajeti yenu ni kubwa mno governor, hatuwezi pata maendeleo. Ndio maana ukaona mkaguzi pesa za serikali akasema hujafanya maendeleo yoyote kwa muda wa miaka 2. Nendeni kule Mwakirunge mwangalie dispensary. Mmejenga hospitali nzuri na kila mwaka mwaitilia pesa, mbona haina madawa, haina madaktari? Ndio wale watoto wa university wanahoji governor. Kwa hiyo kama kweli wataka uwiano governor, tembelea kila sub county, alafu uwache kuhadaa raia katika hizi public participation. Public participation unawaleta ma ward administrator. Ulikuwa na malengo gani governor? Usipowaleta mawaziri ndio wahusike tu wahoji, lakini leo unawaleta ma ward administrator, ndio haya pesa zilizofujwa ndani ya county government ya Mombasa mnataka kuzifuja. Kwa hiyo governor, tunakwambia budget ya county government ya Mombasa ivunjilie mbali, kwa sababu ni kubwa mno na pesa nyingi zinaenda kwa ofisi yako na deputy governor na county secretary. Hata chai ni mamilioni. Kuna mambo mengi sana katika hii bajeti yenu. Kwa hiyo governor, tunakuomba, hatukuombi, tunakwambia vunja hii budget ya county. Kwa hiyo sisi kama W/M tunangoja maandamano haya ya vijana wa Gen Z yaishe. Sisi na sisi yetu tutakutembelea. W/M tunakuja pia sisi kuja kutaka kujua haki za watoto wetu. Watoto bado wako nyumbani. Huyu waziri wako wa ECD alituambia amepeleka nini pesa mashule na shule hazijaenda shule. Waziri wako wa ECD. Waziri wa ECD. Kwa hivyo governor, wake up. Shukran sana.